Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, tumeweza kumvamia mjumbe wa kamati katika klabu ya Young Africans Alex Ngai. Kidogo atupige chenga, lakini sisi kama Manara TV umuhimu kwa wanayanga tunaujua, ndio maana tuko naye hapa kuweza kupata mawili matatu baada ya kupata mwaliko rasmi. Nikukumbushe tu tawi la Sinza limeweza kutimiza mwaka mmoja tangia kuanzisha kwake. Baada ya taarifa hizi kualikwa siku hii ya leo, amejisikiaje kuwepo hapa? Alex Ngai, habari za wakati huu?
Salama kabisa, salama kabisa.
Pengine ni vigumu sana kuona wajumbe viongozi kualikwa na wananchi hususan katika matukio kama haya. Kwako taarifa hizi ulipopewa na kualikwa siku hii ya leo umejisikiaje?
Mimi kwangu sio tatizo kwa sababu kazi yangu mimi kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nilipopewa taarifa na viongozi wa tawi la Sinza, hususan mwenyekiti Bwana Sadiki, so niliamua kuja kumuunga mkono kwa sababu hata wakati wa kuzindua tawi nilikuja. Tulialikwa nadhani na Mr. President alikuwepo. Kwa na this time walivyotuambia kwamba wanatimiza mwaka mmoja pamoja na sherehe zao za kujipongeza kwa msimu uliopita. Kwa nikaona sio mbaya kuja kujumuika na wanachama wenzangu Young African, sababu hii ndio kazi yetu.
Pengine ndani ya mwaka mmoja mzima tawi la Sinza, mambo gani makubwa hasa wameweza kusaidiana na klabu kuhakikisha kwamba mafanikio yapo mbele?
Yes, ni mengi kwa sababu popote timu ilipokuwa inacheza na wao walikuwa wanajitokeza wanakuja. Mtu kama Sadiki nimesafiri naye mikoa mingi sana hapa nchini, naona pamoja na hata safari ya South Africa ya nusu finali dhidi ya Marumo Gallants tulikuwa naye. Kwa hiyo mambo ni mengi ukizingatia ni tawi ambalo limekamilika, kwa hiyo wanachama wake walikuwa wamelipa ada, ni moja kati ya mchango mkubwa sana wa klabu. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana, machache ni hayo ambayo ninayakumbuka haraka haraka.
Baada ya kutimiza mwaka mmoja sasa, una lipi la kuasa kuanza mwaka mwingine, hususan katika mwaka huu wa kwanza wameweza kuona mafanikio makubwa Young Africans kuweza kuchukua makombe yote. Msimu ni mwingine, lipi hasa la kuasa?
Hakuna kuchelewa, hakuna kuchelewa, wanatakiwa pale pale walipoishia ndo hapo hapo waanzie tena. Tumeshaanza msimu mpya, kwa hiyo kinachohitajika ni kuendelea kuisupport club, wanachama wao walipe ada zao za wanachama, kwa sababu ada za wanachama ndio uti wa mgongo wa club. Wanatakiwa walipe ada ili ziweze kuisupport club. Vile vile waendelee kujitahidi sana kuongeza wanachama wapya, kwa sababu tawi ili nadhani limit ya tawi inakuwa ni wanachama 500. Kwa hiyo wao nadhani wako kama kwenye 120 hivi na kitu. Wanatakiwa wajitahidi sana kuongeza wanachama wapya.
Unaweza kumsikia Ally Kamwe akigusia kwamba viongozi, kila kiongozi ana basi lake. Tusikie sasa machache kutoka katika basi la Alex Ngai ambalo litaanza safari yake kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam kuelekea Rwanda. Basi lako wewe, kuna sheria fulani na burudani ambao wanayanga wataupata nafasi ya kupanda humo, watapata burudani zipi? Pengine labda na mimi nijiweke karibu karibu ili nisiweze kukosa hiyo siti.
Nadhani litakuwa zuri tu kama mabasi mengine ambayo yatakayokuwa yamebeba watu wanaohitaji kwenda kuisapoti timu jijini Kigali nchini Rwanda.
Ndio.
Mimi niwaombe tu wapenzi na wanachama waendelee kulipa nauli zao, unaona, kwa sababu klabu inahitaji support kubwa sana, kwa sababu tunaenda kucheza mechi ngumu kwa kweli. Tusichukulie poa mechi ngumu. El Merreikh wana makundi ya vilabu barani Afrika. Yaani tangu hii michuano imeanzishwa mara nyingi sana wamekuwa wanashiriki hatua ya makundi na wanafika hatua za mbali. Kwa hiyo ni klabu kubwa kwa kweli. So mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu kutokana na historia yao na historia yetu. Kwa hiyo mechi haitakuwa rahisi, haitakuwa ngumu kwao tu, hata kwetu pia na sisi itakuwa ngumu. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tujipange tu vizuri kama maandalizi tunayoendelea nayo, basi naamini tutapata matokeo bora ambayo yataweza kutulinda vizuri kwenye mechi ya marudiano hapa Dar es Salaam.
Lakini ni kama dozi inabadilika. Mmecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kiluvya United siku ya leo 6G. Hali ikoje na 6G hii? Hamna Diarra, wachezaji wengi sana hapo katika timu zao za kimataifa ambapo hivi sasa ndo wameanza kurejea. Young Africans ya msimu huu, utofauti gani mkubwa hasa katika uchezeshaji wao upo ambao unaonekana wazi?
Timu imesajiliwa vizuri kwa kweli. Timu imesajiliwa vizuri. Replacement ambazo wachezaji walioondoka na waliokuja kuchukua nafasi zao kiukweli imekuwa ziko vizuri zaidi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kwa sababu unajua unaposajili mchezaji ni jambo lingine na kukliki mchezaji ni jambo lingine. Kwa hiyo wachezaji waliokuja kuchukua nafasi za wale walioondoka kwa kweli wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo Young African ni club bora mpaka sasa hivi. Yaani tuna timu bora zaidi uwanjani.
Anaweza akatoka mtu akaingia mtu, akatoka mtu akaingia mtu. Anayetoka na anayeingia, anayeingia naye inawezekana akawa na uwezo mkubwa zaidi ya yule anayetoka. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi waendelee kuisupport klabu yao, waisupport timu yao. Tumeshaanza safari ya msimu mpya, tuna mechi ngumu Kigali, naamini kabisa ni kwamba tutaenda kupata matokeo mazuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa squad yetu. Naamini tutafanya vizuri na this time tunahitaji kuweka historia kubwa sana kwenye Champions League.
Neno lako la mwisho kwa wananchi?
Niwatakie kila la heri wanachama na wapenzi wa tawi la Sinza, wanachama wa Young African popote pale walipo Dar es nchini Tanzania, unaona eh? Na niendelee kuwatakia kila la heri wachezaji wangu kwenye maandalizi yao, wafanye juhudi na naamini msimu huu ni msimu wao, wataweka alama kubwa kama tulivyoiweka msimu uliopita kwenye CAF Confederation Cup.
Shukran sana mtazamaji wa Manara TV. Alex Ngai, mjumbe wa kamati katika klabu ya Young Africans, anakuambia alikuwepo katika uzinduzi wa siku ya kwanza wa tawi hili hapa Sinza, na leo hii yupo hapa katika sherehe za kuhitimisha mwaka mmoja tangia kuanzilisha kwake. Baraka ni nyingi sana ameweza kuziacha hapa, lakini la mwisho na la zaidi ni kuitakia kila la heri wachezaji wake kuelekea katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Merrikh. Mimi ni Pablo Almas.